Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video ile andikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel yetu pendwa kabisa Richsports. Ila kama ni mara yako unaingia kabisa Richsports, jua kwamba umepata taarifa nyingi mkem kibao. Sasa usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama kengele ilikuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikukufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama kusikiza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa kama kawaida tumerejea tena on air kuja kujuza ambayo imehappen this time around. Richsports ni chimbo pekee kabisa la masuala mazima ya kimichezo. Kumbuka tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100% ambazo zenye uchunguzi wa kwa kina, mchezaji gani kafanya nini, labda kiongozi fulani kafanya nini kuhusu masuala mazima ya kimichezo. Tupo hapa kwa ajili ya kukupa habari ambazo zenye ukweli. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua cha mchepuko ambaye nao Richard Sanga yupo on air kuja kujuza ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya kimichezo ambayo imehappen katika siku ya leo. Kama kawaida tupo na issue kubwa ambayo jana bwana, nadhani mnafahamu ubora wa timu ya Yanga ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935 lakini pia huku Simba imezaliwa mwaka 1936. Kama kawaida tupo na timu ya Yanga ambapo inaongozwa na Rais Mheshimiwa Makali. Hapa tumezungumzia Engineer Hersi ambaye amepiga mwingi katika masuala mazima ya kimichezo. Kumbuka sakata linazidi kuendelea kuhusu masuala mazima Tuisila Kisinda kupewa adhabu kali, lakini pia kutojihusisha na soka, lakini pia issue ilishakwisha kuisha, lakini pia bado TFF bado wana kazi. Kumbuka kesi ilifika mpaka CAF. Kushana CAF sio mchezo. Kumbuka jana tushakwisha kutamatisha mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga walikuwa ugenini, walikuwa nyumbani, lakini pia Mtibwa Sugar walikuwa ni ugenini. Sasa swala kubwa ambalo limezua gumzo, ambapo Yanga walikuwa na magoli 3, lakini pia Mtibwa Sugar walikuwa na magoli 0, ambapo Yanga washindi wao kama kina Dijuma, wakina Mayele, lakini pia bila kumsahau Aziz Ki, hao ndio vijana waliofunga katika dimba la kwa Mkapa. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli na watu wanafurahia the way mambo yanavyozidi kwenda. Kumbuka Tuisila Kisinda ikasemekana wazi kwamba kwa siku ya jana angetakiwa kuingia katika dimba la kwa Mkapa. Hii ni mara baada ya kocha Nabi kuthibitisha katika makao makuu ya Ilala, Karume, maana anazungumzia hapo jijini Dar es Salaam TFF, kwa maana alizungumza na waandishi wa habari akasema kwamba Kambole anaumwa, lakini pia atashiriki kushika nafasi yake ni Tuisila Kisinda, ambapo picha ambazo zilikuwa zinasambaa zinasemekana wazi kwamba Tuisila Kisinda akiwa amevaa jezi ya mpya, uzi mpya kutoka katika kwa Yanga. Sasa ili swali limezua gumzo na TFF wakajaribu kukasilishwa na the way walichokifanya TFF kutokushiriki katika ligi kuu kwa sababu nchi yote imeshakwisha kuisha. Sasa kumbe bwana, ili swala lilimchoma kweli kweli na ikapelekea wazi kwamba mpaka kijana apate kafu wa mind, kwa sababu kwa nini asingie katika uwanja wa dimba la kwa Mkapa jana, kwa sababu washamaliza nchi yote, wajafanya vyema. Nakumbuka sasa inasemekana wazi kwamba usajili wake ulikuwa umeisha muda, sasa wala jina yake alikuweza kuwasilishwa. Hilo ni kosa ambalo lilifanya Yanga kwa mujibu. Lakini pia sasa leo wameamua wajibu kisomi TFF, kwa maana waliposikia CAF majibu, Rais wa TFF alijaribu kuzungumza leo akasema kwamba kwa nini issue hii isiishe? Kwa sababu sisi tumeamua kumzuia Tuisila Kisinda kwa sababu usajili wake hujakamilika na bado tunaendelea na sakata la kumzuia kwa sababu bado tunatafuta ushahidi ambao umekamilika zaidi kuhusu masuala mazima ya Tuisila Kisinda. Ambapo ilo swala amejaribu kumjibu kisomi rais wa TFF Wallace Karia, amemjibu kisomi rais wa CAF ambaye ni rais wa Afrika amemjibu kisomi. Sasa ili swala limezua gumzo na maswali mengi katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua the way kwa nini issue imeenda hivi. Kila mtu anakuwa amezua maswali mengi na kila mtu amekuwa amezua trending nyingi sana katika on social media. Sasa mtazamo huu umekuwa unazidi kuendelea na wachambuzi wamejaribu kuuliza kwa nini Tuisila Kisinda asiingie katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ile hali kesi ishakwisha kuisha. Na kocha Nabi amejaribu kulizungumza ile mbele ya umati kwa watu wakategemea kwamba Tuisila Kisinda ataingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa bana, inaonekana Rais wa TFF amekasirika swala hili kwa sababu amesema kwamba hatuwezi kumuingiza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ili swala la usajili wake bado hujakamilika zaidi, na kwamba amesema tumeongea na sisi na tumeongea nao kwa maana yani Yanga wameongea na TFF amelikana kweli kweli, na kocha Nabi alijaribu kulithibitisha katika akiwa anaongea na waandishi wa habari, ambapo lilizua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Ndipo ambapo CAF wamekasirika na wakasema watawapa adhabu TFF kali. Sasa na wenyewe TFF wameamua wajibu kisomi. Sasa rais ndio Wallace Karia amemjibu kisomi rais Patrick ambaye ni rais wa CAF Afrika nzima. Cha msingi, una maoni gani kwa walichokiongea kati ya rais wa TFF lakini pia na rais wa CAF? Utakuwa umetisha zaidi. Na mimi naitwa Chedi Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wengi, utakuwa mjanja kila siku. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa.